Ya mzee Abdul Baba aliyokanwa na Diamond Platnumz imeendelea kuwa mbaya, lakini pia imeendelea kuwapa wasiwasi watu wa karibu kabisa, anazungumzia familia yake. Asante sana kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, naitwa Kim Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo tunakusogezea matukio yote hot ambayo yanafanya vizuri sana sana kinoma noma katika pande zote za nchi ya Tanzania. Chochoro zote za nchi ya Tanzania sisi tunapita kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kitakuwa sahihi na kitakuwa kizuri sana kwa kukitazama. Asante kwa kuichagua. Naitwa Kim Media, nyuma ya kipaza naitwa Otman Rogers. Asante pia na karibu sana. Bana, kuna story nyingi sana ambazo ziliwahi kuibuka kuhusiana na maisha ya babake Diamond Platnumz, ama tunaweza kusema kwamba maisha ya baba mlezi wa Diamond Platnumz ambaye ni mzee Abduli. Mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo mzee Abdul alikanwa na mama Dangote kusema kwamba mzee Abdul sio baba wa Diamond Platnumz, lakini pia mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo Diamond Platnumz yeye mwenyewe alipothibitisha kuwa mzee Abdul sio babake mzazi na babake mzazi ni mzee Salum Nyange. Mambo yakawa ni mengi kinoma noma, lakini hii ikaendelea kumweka katika hali mbaya sana mzee Abdul, kwa sababu mtoto wa mzee Abdul wa kike aliwahi kuzungumza na kusema kwamba mzee Abdul sasa hivi anapita katika maisha magumu sana, na maisha magumu anayopitia sio katika masuala ya uchumi, bali anapitia katika maisha magumu ya kuwa na hofu pamoja na mawazo mengi sana ambayo yanamtawala kichwani kwake. Na hii inatokea pale ambapo mzee Abdul anasema kwamba swala la kusema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wake hakuambiwa kabla, na pale ambapo mama Dangote aliamua kumchanganya mzee Abdul pale ambapo kwenye interview ambayo alihojiwa na kuzungumza kwamba mzee Abdul sio baba wa Diamond Platnumz, bali baba yake Diamond Platnumz ni mzee Salum Nyange. Mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Mzee Abdul alionyesha kuchukizwa na hilo swala ambalo liliendelea kufanyika, lakini pia nikukumbushe kwamba mzee Abdul aliwahi kusema ama kutoa laana kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba endapo basi mzee Abdul atafariki basi Diamond asiende kumzika. Lakini pia alisema kwamba kutokana na jina la mzee Abdul, Diamond anatumia jina la Nasib Abdul, na ile jina la Abdul, mzee Abdul akasema kwamba ataenda kumshtaki mahakamani Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi imekuwa kimya kutokana na labda hili swala la uchumi kuyumba kwa mzee Abdul. Na nikukumbushe kwamba mzee Abdul siku hizi anaonekana kabisa ameyumba kiuchumi, kwa sababu ameamua kuanza kufungua Instagram account ambayo itakuwa inampa matangazo kwa ajili ya kujipatia pesa. Hali ya kiuchumi ya mzee Abdul imezidi kuyumba kinoma noma, na hii imetokea baada ya yeye kuomba watu wamfollow katika akaunti yake mpya kabisa ambayo inajulikana kama Mzee Abdul Official. Na akaunti hiyo anasema kwamba kwa yoyote yule ambaye atakuwa anahitaji kufanya matangazo na mzee Abdul basi ajitokeze. Kwa hiyo hii ikapelekea kusema kwamba mzee Abdul yupo katika hali mbaya sana ya kiuchumi. Lakini pia nikukumbushe kwamba mzee Abdul pia anaonekana kabisa bado ana mapenzi ya dhati kabisa na mama Dangote, kwa sababu anaonekana kabisa bado anampenda mama Dangote. Kupitia Instagram page ya mama Dangote aliposti picha ambayo yuko na familia yake, namzungumzia Uncle Shamte pamoja na yeye. Sasa mwisho wa siku kwenye comment pale chini nikaona comment ya mzee Abdul, na hile ikaonekana wakurungu akasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ambavyo labda mzee Abdul anavificha, kwamba kusema kwamba amkubali sana mama Dangote, lakini kusema kweli inaonekana kabisa mzee Abdul anamkubali sana mama Dangote kutokana na kile ambacho kimefanyika. Ukiangalia vizuri kuna hiyo comment ambayo imeandikwa hapo mzee Abdul ambayo amemwaga makopa makopa mengi sana kwa kile ambacho alikiona. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa mzee Abdul bado anamkubali mama Dangote, japokuwa labda mama Dangote sasa asha move na hamfikirii tena mzee Abdul. Kuna namna fulani hivi ambayo mtu kama uliwahi kumpenda, bana, upendo huaga haupoteage kabisa. Yaani siku zote kile ambacho uliwahi kukifanya nyuma, inawezekana labda mlikorofishana kwa namna moja ama nyingine, mkafikia hata hatua mbaya ya kusemana mambo mengi sana hadharani, kama vile ambavyo mzee Abdul labda alizungumza vibaya kwa ajili ya mama Dangote, kusema kwamba kuna kipindi mama Dangote alipokea pesa kwa Diamond Platnumz na zile pesa alizozipokea hakumfikishia mzee Abdul, mwisho wa siku alizichukua mwenyewe. Kwa hiyo Yale ambayo alizungumza Mzee Abdul labda alizungumza kwa ajili ya hasira tu, lakini mwisho wa siku bado ana upendo wa dhati kabisa kwa Mama Dangote. Mbali na yale ambayo yametokea, mbali na kukanwa na Mama Dangote kusema kwamba Mzee Abdul yeye si damu ya Diamond Platnumz, anazungumzia kwamba Mzee Abdul sio baba wa mzazi wa Diamond Platnumz, bali baba mzazi ni Mzee Salum Nyange. Bado Mzee Abdul anaonekana bado ana mapenzi ya dhati kabisa kwa Mama Dangote. Kwa hiyo mambo ni mengi kidogo noma ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza maswali mengi sana, mbali na Diamond Platnumz kusema kwamba Mzee Abdul sawa sio baba yake, lakini ataendelea kumheshimu pia ataendelea kumjali kama baba yake. Sasa watu wanauliza kwamba kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz, je, kwamba alikizungumza kwa ajili tu alikuwa anazungumza kwenye radio watu waendelee kumuona mwema, alafu mwisho wa siku akamwacha mzee wake anaendelea kuteketea, anaendelea kuangamia. Na unapozungumzia swala la pesa bana, Diamond Platnumz siku hizi mbili naona kabisa anagawa magari kwa watu, kwa sababu amempa Koi mzungu gari jipya, amemzawadia, lakini pia amemzawadia gari miongoni mwa wafanyakazi wake pale Wasafi, na hii inapelekea kusema kwamba jamaa ana mtonyo mrefu kidogo. Kwa hiyo jambo la kumhudumia Mzee Abdul halimshindi yeye mpaka kusema kwamba Mzee Abdul anaenda kuombaomba mtaani na kusema kwamba watu waende kumfuata kwa ajili ya kuomba matangazo. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma. Diamond Platnumz watu wanaamini kwamba jamaa ana nguvu kubwa sana katika kile ambacho anakifanya. Anaweza pia akamsaidia Mzee Abdul hata kupromote tu akaunti ya Instagram ya kwake Mzee Abdul, alafu mambo akawa ni mengi kinoma noma yakamnufaisha Mzee Abdul, na Mzee Abdul akawa pia na baraka njema kabisa kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma ambayo yanaendelea sasa hivi mjini, lakini pia nishushue comment yako kwa kile ambacho umekitazama. Je, unahisi ni sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz kumwacha Mzee Abdul japokuwa sio babake mzazi? Lakini pia kuhusiana na Mzee Abdul kuonyesha upendo kwa Mama Dangote, je, unaona kwamba ni sahihi sana? Basi comment yako muhimu sana hapo chini. Asante sana kwa kuitazama. Kama unaitazama kwa mara ya kwanza, naitwa Kim Media, na sehemu pekee kabisa ambayo nakusogezea zile story zote kali, matukio yote makali, hote ambayo anafanya vizuri kina mwanama kwenye platform tofauti tofauti, social media, Instagram, Twitter, pande zote hizo tunakusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi ya uji. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma ya kipaza. Asante sana kwa kutazama. Inaitwa Kim Media. Shout out kwa yoyote yule ambaye anahusika kusubscribe, kulike na kucomment. Mmetisha kina mwanao mashikaji zangu. Asante sana na kwa heri kwa sasa. Hali ya Mzee Abdul Baba aliyokanwa na Diamond Platnumz imeendelea kuwa mbaya, lakini pia imeendelea kuwapa wasiwasi watu wa karibu kabisa, anazungumzia familia yake. Asante sana kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, naitwa Kim Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo tunakusogezea matukio yote hot ambayo yanafanya vizuri sana sana kinoma noma katika pande zote za nchi ya Tanzania. Chochoro zote za nchi ya Tanzania sisi tunapita kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kitakuwa sahihi na kitakuwa kizuri sana kwa kukitazama.